Huyo Asheri Chilewa. Tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo serikali wilayani Kahama mkoani Shinyanga imewaonya walimu kuwa haitosita kuwachukulia hatua za kinidhamu walimu wa shule za msingi wilayani humo watakaoshindwa kufundisha wanafunzi kwa kuzingatia viwango vya ubora wa elimu ili kukabiliana na tatizo la ufaulu mdogo katika wilaya hiyo. Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo ya walimu wa shule za msingi za wilaya ya Kahama, mkuu wa mkoa huo Fadhili Nkulu amesema baadhi ya walimu wamekuwa wakifundisha kwa mazoea bila kufuata vigezo vya ubora vilivyowekwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, hali inayochangia wanafunzi kufeli katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi. Grayson Kakuru ni mwandishi wetu na hii hapa ni taarifa yake kutoka Kahama.
Ni ujumbe wa mkuu wa wilaya Kahama mkoani Shinyanga Fadhili Nkulu akitembelea katika madarasa yanayotumika kufundisha mafunzo maalum kwa walimu mahiri wa shule za msingi kwa masomo ya hisabati, Kiswahili na Kiingereza wa wilaya nzima ya Kahama. Lakini salamu zake za kwanza akawadhihirisha walimu kuwa yeye pia ni mdau wa lugha ya Kiswahili.
Nakumbuka shairi langu moja hapo nishawahi kuandika, nasema pigo mtu hupigika mfano wa kulemaa, ndipo juto humfika wakati achuchumaa, na kupona kutafika usiondoe tamaa, usiku ukikomaa karibu kupambazuka. Asanteni sana.
Na kisha wakati wa kufunga mafunzo hayo yaliyoandaliwa na mamlaka ya elimu nchini ya NITEA kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI, maofisa wa taasisi hizo wakawa na neno maalum kwa walimu.
Siku ya kwanza niliwaeleza kwamba tuliwapa mafunzo kwa sababu tulifanya vibaya, ndio maana tumepewa mafunzo ili tujirekebishe. Mafunzo yatakayokuja yatakuwa kwa wale waliofanya vizuri, ndio watakaopewa mafunzo. Kwa hiyo tukahakikishe kwamba tunafanya vizuri ili wanafunzi wetu waweze kufanya vizuri kwenye mitihani yao.
Kama huna wito wa kufundisha, mtoto yule hataelewa. Kwa hiyo mkafanye kazi ya ualimu, lakini mkafanye kazi ile kwa kufundisha kwa wito wa hali ya juu.
Mwendesha bodaboda atatumia lita za mafuta, atataja hisabati. Kweli si kweli? Atatumia kilomita, atataja hisabati. Mama lishe atahesabu mandazi, sio hisabati? Atahesabu sahani, sio hisabati? Ukienda sekondari PCM, si ndio eh? Unaikuta lazima hisabati kila somo inagusa.
Kwa upande wa walimu hawakusahau changamoto zao.
Nyumba za walimu zijengwe katika vituo vya kazi. Tano, idadi ya walimu kila kituo au shule izingatie.